Na mtazamaji, ni Jumamosi njema, kipindi ambapo tunakaribia kukamilisha mwezi wa Julai ambao umekuwa na sokomoko pamoja na mauaji ya Wakenya ambao walikuwa wanaandamana kuweza kutetea unga pamoja na gharama ya maisha kuweza kupunguzwa. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kuwakusanya mawakili 300, yaani 300 lawyers, ili kuweza kuwakilisha muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kuwatetea Wakenya kuweza kupata haki katika mahakama ya jinai, ukipenda ICC, International Criminal Courts, kipindi ambapo watakuwa wanawasilisha kesi kuhusiana na mauaji ya Wakenya ambapo wanawashtaki watu watatu nadhani, Rais William Samoei Ruto, Kithure Kindiki, Japhet Koome pamoja na wengine. Mtazamaji, kwa hayo na mengine zaidi, karibu ili niweze kukupakulia. Je, Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kufanya nini mpaka kuweza kuwatafuta hawa mawakili 300? Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, kwa sababu watu wameniambia kwamba hilo jina ni gumu, wacha niongeze Ezra. Nafahamika kama Mr. Eagle 8 Ezra. Umeweza kuelewa mtazamaji? Kila ambacho nakuomba tafadhali, kama hujaweza kupiga subscription, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kuchukua muda wako ama sekunde yako moja, tafadhali uweze kupiga sub, alafu uweze kuturn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaachia matukio kama haya YouTube peke yake inakuambia kwamba Mr. Eagle 8 Ezra ama ukipenda Kenyan Media wameweza kuachia matukio hapa, njoo uweze kuyapokea. Umeweza kuelewa mtazamaji? Na kile ambacho nakuomba endelea kulike video, na kipindi ambapo mtazamaji unaendelea kucomment, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutujuza eneo lako ambalo upo sasa hivi. Kama uko ndani ya +254, tafadhali usisite kutujuza gatuzi ambalo upo sasa hivi. Umeweza kuelewa? Na kama uko nje ya +254, tafadhali tuambie taifa ambalo upo, ukiendelea kuchora na bendera ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuinteract. Umeweza kuona mtazamaji? Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya unaoongozwa naye Raila Amolo Odinga, kinara ambaye ni People's President, wameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba wameweza kukusanya mawakili ambao ni hatari zaidi 300 kuja kuwawakilisha Wakenya katika mahakama ya jinai ICC. Kesi hii ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya inakuja baada ya kuweza kupigwa jeki na muungano wa United Nation ama muungano wa United Nation ambao uliweza kusema kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kutumia nguvu zaidi kuweza kuwakabili waandamanaji kwa kuweza kuwarushia tear gas pamoja na mambo mengine. Karibu ili tuweze kuyapakua mengi zaidi, jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji kwenye screen yako inasema kwamba Azimio goes after police officers who brutalized protesters. Umeweza kuona Azimio la Umoja wa Kenya Coalition on Friday, July 28 announced it had kick-started the process of gathering evidence with the intention of instituting judicial action against police officers accused of brutalizing demonstrators during anti-governmental protesters ama protests. Umeweza kuona muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya sasa wameanza kukusanya usahihi ama Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya sasa wameanza kukusanya ushahidi kutoka kote nchini ili kuja kuhakikisha kwamba kesi ambayo watakuwa wanawakilisha katika ama wanawasilisha katika mahakama ya jinai itakuwa na uzito mkubwa zaidi, na hakuna Bwana Ruto na watu wake wachapakazi wake ambaye ni Kithure Kindiki, Japhet Koome, hakuna kuruka kamba. Umeweza kuona mtazamaji? Ukitaka mtazamaji kumkamata yule ambaye aliweza kutuma mtu kutekeleza jambo fulani, nasa huyu ambaye ameweza kufanya nini? Ameweza kutekeleza hilo jambo. Ukimnasa akifinywa kidogo, atasema yule ambaye aliweza kumtuma. Umeweza kuona? Na bila shaka wale ambao waliweza kutumana wataweza kuchukuliwa hatua. Na maanisha nini? Hao mapolisi ambao waliweza kunaswa kwenye kanda wakiwapiga risasi wananchi, wakikamatwa, watasema wale ambao waliweza kuwaagiza kuwaua Wakenya, na hivyo hivyo ndio tutaweza kufikia wauaji hapa nchini. Led by Rarieda Member of Parliament Otiende Amolo and Homa Bay Town MP Opondo Kaluma, the opposition leader, said they had put together an experienced and competent legal team to gather evidence of what they termed as excessive use of force by the security agencies. Kile kitu ambacho nimeweza kukuambia kwamba Azimio wameweza kukusanya mawakili 300 ambao wameweza kusema kwamba wana ujuzi mkubwa zaidi. Umeweza kusikia wanasema kwamba competent, wana ujuzi zaidi ili kuja kuwakilisha Wakenya ambao waliweza kutwangwa, Wakenya ambao waliweza kuumizwa, Wakenya ambao waliweza kuhujumiwa katika mahakama ya ICC. Ukiweza kuona mtu kama Otiende Amollo, unajua Otiende Amollo mtazamaji, huyu MP wa Rarieda ni wakili. Umeweza kuona mtazamaji, alafu wakijumlisha na Okiya Omtatah, mambo kwisha. Na umeweza kusikia mawakili ni 300, mambo kwisha. Haki itaweza kupatikana. Speaking during a service organized to honor the victims, the legislators said that their team of lawyers is currently piecing together evidence to build a bulletproof case. Umeweza kusikia muungano huu wa Azimio la Umoja wa Kenya kipindi ambapo walikuwa na hafla, sio Nairobi, walikuwa na hafla kote nchini, wachana na ile ya Nairobi ambayo ilikuwa inaongozwa na Uhuru Kenyatta pamoja na Raila. Waliweza kusema kwamba wameweza kuleta kikosi ambacho ni kikali cha kuweza kukusanya ushahidi ili kuweza kujenga kesi ambayo Bwana Ruto, Bwana Kindiki, Bwana Japhet Koome hawataweza kuruka kamba. Umeweza kuona, yani bulletproof, hawataweza kuruka kamba, hawataweza kupenya. Umeweza kuona hadi Wakenya waweze kupata haki. Hamna Mkenya ambaye anahitajika kuweza kufariki kwa sababu anatetea gharama ya maisha iweze kushuka. Hamna Mkenya ambaye anahitajika kikatiba kuweza kufariki kwa sababu ameweza kuandaa maandamano. Maafisa wa polisi wanaswe kisha waweze kuwasilisha wale ambao waliweza kuwatuma. After making this revelation, the legislators proceeded to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, where they interacted with the victims and their families. Unajua ushahidi ambao wameweza kusema kwa wameanza kukusanya, wataanza kupitia kwenye maziko. Yani unaona wale ambao waliweza kuuawa, wale ambao waliweza kuuawa wataanza kupitia huko kipindi cha maziko, yani kipindi cha mazishi, wananasa kanda. Hizo kanda zitakuwa zinatumika mtazamaji, kipindi cha kuwasilisha ushahidi upande wa ICC. Unajua wanasema kwamba lazima uwe na nasemaje, portable evidence ile ambayo ukiweka kwa screen inaonekana jinsi ambavyo watu walikuwa wameuawa, wale ambao mnasema kwamba wameuawa wameweza kuzikwa. Umeweza kuona raundi hakuna kuruka kamba. Moreover, some of the leaders contributed some money to help the victims offset their medical bills and buy basic household items. Back in Nairobi, Azimio principal led by Raila Odinga and Kalonzo Musyoka led a memorial service in honor of those who lost their lives during the protest. The two leaders were joined by retired President Uhuru Kenyatta. The service was held at Stephen Kalonzo Musyoka Command Center in Karen. Umeweza kuona kuna kanda ambayo niliweza kukundia hapo ambapo Uhuru Kenyatta kwenye hafla hii ambayo aliweza kuandaa na Rais na Raila Odinga, Rais Raila Odinga waliweza kutoa kila mmoja, ama Raila Odinga na Uhuru Kenyatta waliweza kutoa shilingi milioni moja moja. Kalonzo akatoa 500,000, alafu Eugene Wamalwa akatoa 200,000 ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatetea zile familia na kuweza kusaidia zile familia ambazo ziliweza kuathirika kipindi cha maandamano hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji. In his speech, former Vice President Kalonzo Musyoka regretted that brutality meted on protesters and revealed the coalition will proceed with plans to seek justice for the victims. Kile kitu ambacho nimeweza kukuambia, wameweza kukusanya mawakili 300, wanaendelea kukusanya ushahidi kote nchini ili kuweza kuwasilisha kesi ambayo ni nzito, kesi ambayo Bwana Ruto na wafanyakazi wake hawataweza kuruka kamba. Umeweza kuona mtazamaji. Akumbuka kwamba muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pia waliweza kuachia kitu ambacho kinafahamika kama inaitwaje, TIN number ama nini, account number, ili kuweza kufanya nini, ili kuweza kuwasaidia wale ambao waliweza kufariki pamoja na wale ambao waliweza kuumizwa kipindi cha maandamano hapa nchini. Iwapo mtazamaji umeweza kukama across hiyo till number, ama ukipenda hiyo account number. Tafadhali tuma shilingi yako 10, tuma shilingi yako 50, tuma shilingi yako 100. Kwa sababu wengi watakuwa wanachangia, na wewe mtazamaji ukiwa umechangia, tutakuwa tumeokoa wenzetu ambao wapo mahospitalini, tutakuwa tumeokoa familia za wenzetu ambao waliweza kutangulia mbele ya haki, kwa sababu kipindi hichi ni cha ugumu zaidi. Unaelewa gharama ya maisha hapa nchini, kuafford hata sukari peke yake mtazamaji ni ngumu. Kwa hivyo ukichangia 100, hiyo 100 iweza kuwasaidia kuweza kununua kasukari hivi hata kakwota waweze kukunywa chai kipindi wanaendelea mtazamaji kupitia hali hii ngumu, itakuwa ni bora zaidi. Mtazamaji wangu, umeweza kuona jinsi ambavyo unaona hapo, unaona kwamba Azimio ama Koome to be taken to ICC as Azimio gather 300 lawyers to seek justice over police brutality. Kile kitu ambacho nimekuelezea raundi hii hakuna kuruka kamba. It has emerged that Azimio la Umoja One Kenya coalition is preparing a lawsuit against Inspector General of Police Japhet Koome regarding the deaths of protesters. They plan to take the case to international criminal courts to address police killings. According to reports, the coalition has gathered a team of 300 lawyers to seek justice for the victim of police brutality. Umeweza kuona kile ambacho nimeweza kukueleza. Alafu kwenye skrini yako unaona kagazeti ka siku ya leo, gazeti ambayo ni ya Daily Nation inasema kwamba opposition to sue Koome at ICC over the death of protesters. Umeweza kuona kile kitu ambacho nimekuambia. Wameweza kusema kwamba kipindi ambapo kesi inaendelea upande wa ICC, pia wanataka kuanzisha kesi nyingine hapa nchini kuweza kushtaki Koome na vibaraka wake. Kaluma mentioned that the team is planning to begin their efforts by filing a petition at the High Court of Kenya. They have compiled a list of those killed and injured during the demonstrations, and the team is led by Omolo. Nimekuambia Otiende Amollo ni wakili mwingine mkali zaidi kwa masuala ya kuweza kutafuta haki. Umeweza kuona mtazamaji, who is gathering affidavits from various witnesses including the victims and hospital management. According to Amollo, more than 20 people were reported killed in Nyanza. Unasikia Nyanza peke yake watu ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ni 20. Unaweza kunielewa mtazamaji? Na muungano wa Azimio wanasema kwamba watu ambao waliweza kuuliwa na 50 kwenye maandamano peke yake. Hata hivyo serikali haijaweza kujitokeza kuweza kuzungumzia hilo. Umeweza kuona mtazamaji? Anyway, mtazamaji, swali langu ambalo nataka nikuulize ni hili. Je, wewe unaona kwamba haki itaweza kupatikana? Iweze kukumbuka kwamba Azimio wameweza kuchagua mawakili ambao ni 300, mawakili ambao wanaita kwamba ni competent, yani wenye ujuzi, wakiongozwa naye Otiende Amollo, mbunge wa Rarieda, kuweza kutafuta haki pamoja, yani justice, kuweza kuwatafutia haki wale ambao waliweza kuuawa pamoja na kuweza kuumizwa kipindi cha maandamano. Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi. Je, wewe unaona kwamba raundi hii Ruto ataweza kuruka kamba? Ataweza kupenya? Kumbuka kwamba mwaka 2000 na ilikuwa 14 ama 15 kesi yake kutoka upande wa mahakama ya jinai ICC iliweza kutupiliwa mbali, na sasa hivi tena huenda akawa mteja wa ICC. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Ego 8, Ego 8 Ezra. Okay, basi kama Mr. Ego 8 limewashinda, Ezra aliwezi likawashinda. Mr. Ego 8 Ezra. Ukiendelea kupiga sap mtazamaji, tujuze eneo lako ambalo upo sasa hivi na rejea na mingi zaidi. Usicheze mbali, wewe ni mtu wa maana.